Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni gani mtazamaji wa Global TV? Na leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana na nakuwa nakuletea mastori mbalimbali hivi ya town kuhusu wasanii tofauti ndani na nje ya nchi. And as for me, I go by the name Fifi Coco, na katika mastori ya town siku ya leo bwana, tunaye producer maarufu hapa nchini anayekwenda kwa jina la P-Funk Majani na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa bana, juzi kati hivi kupitia ukurasa wa Instagram, mwanamuziki Diamond Platnumz anaiti vyema sana kwenye muziki kwa sasa kama tunavyojua. Alipost picha ya mtoto Majani aitwaye Patricia Aika. Japo wengi hatumjui, lakini kupitia caption ile tumepata kumjua. Na picha ile bwana haikuambatana na caption yoyote, lakini comment za wadau zilishuka kibao. Huku wengi wakiuliza kama yule ni shemeji nini, lakini comment iliyozua gumzo zaidi ni ya director Kenny ambaye ni director wa nani, wa Diamond, ambaye aliweza kucomment neno shame tena kwa herufi kubwa bwana. Sasa hiyo comment hiyo iliweza kuzua gumzo kubwa kwa mashabiki, huku wengi wao wakibaki na sintofahamu yani. Na baada ya comment hiyo na comment nyingi nyingi kushuka pale, mzee Baba Mondi aliona isiwe jao bwana, akafanyaje? Akafuta ile picha. Na hiyo ikaongezea tena maswali mengi kwa wadau. Sasa sisi kama Global TV hatukutaka watu kuishia kwenye maswali tu, kwani tulipata nafasi ya kuzungumza na P-Funk mwenyewe ambaye ni baba wa mtoto huyo kwa njia ya simu juu ya swala hilo na analizungumziaje, na yeye aliweza kusema hivi, msikilize hapa.
So yeye kumposti, kumpromote apate followers, kwa sababu hauoni caption imeandikwa yoyote ya mapenzi au nini. Mtu mwingine anaandika shem sijui nini, ndio automatically unaona kama shem. Mtu yuko Ulaya, mawasiliano hakuna, kuna COVID-19 Ulaya, bila kibali cha kuishi kule hauwezi kwenda sasa hivi kutalii, hauwezi kufanya chochote. Wanaonana kivipi? Wanafahamiana kivipi?
Okay.
Ni mimi nimemwomba Diamond mpost binti wangu, anataka followers.
Okay.
Mtoto wangu anatarajiwa kuolewa mwakani, ana mchumba wake wa miaka 4, mwanasheria mwenzio.
Sawa. Okay.
Yes, so ndio hicho tu, very simple.
Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Global TV umepata majibu yote yale ya maswali yako yote na ile sintofahamu nini itakuwa imeondoka kwako. Sasa kwa mimi hapa naishia hapa kwa siku ya leo, ila usiache kusubscribe kwenye channel yetu na zidi kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya Instagram na Facebook ambapo tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Until next time, be safe my people.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.